Kufuatia mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 30 hii leo. Haya yakijiri, muungano wa maafisa tabibu umetishia kusambaratisha huduma za dharura kuanzia wiki ijayo mpaka pale serikali itakapotekeleza matakwa yao. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Hospitali ya Rufaa ya Makueni imesalia mahame. Shoroba za hospitali hii zikiashiria fika kuwa kuna hali ya sintofahamu katika hospitali hii. Katika wadi ya wagonjwa hakuna daktari, huku wanafamilia wasio na lingine wakifika hapa kuwahudumia wanaougua. Wagonjwa wanaendelea kuhangaika wakikosa huduma za kimatibabu kufuatia mgomo wa madaktari, wengine wakidai kuwa wenzao wamefariki kwa kukosa matibabu.
Niko kama kwa room sasa naona wengi wameaga. Kwaga ndio wameaga wengi.
Wagonjwa hapa wamelalamikia kutelekezwa, wasipate hata wa kuwapa maji ya kunywa, huku wadi zikisalia chafu.
Maji saa ingine maji unakuta maji ya kukunywa ni shida, inabidi unaenda kununua. Na kama sasa mimi nimelazwa hapa na huyu bwana yangu, hakuna mtu mwingine anakuja hapa kutuangalia. So inakuwa hata shida ya pesa inakuwa ni changamoto. Haya, kitu ile ingine nasikia hata wenzangu wenye tulikuwa na wao mahali hapa wakiteta sana juu ya bill.
Na huku sekta ya afya ikizidi kudidimia kufuatia mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 30 hii leo, madaktari chini ya muungano wa KMPDU tawi la Magharibi wameshiriki maandamano katika hospitali ya rufaa ya Kakamega wakiishinikiza serikali ya kaunti hiyo kuwalipa na kuwaajiri wanagenzi licha ya gavana Fernandes Barasa kutishia kuwafuta kazi.
Nilikuja hapa asubuhi kuleta mtoto hospitali, alikuwa ameumia mkono. Wakati nimefika hapo, kwa sababu gavana alikuwa ametangaza kwamba leo hii daktari anarudi kazi. Nimekuja nikapata kwamba hawajarudi kazi, bado kwa mgomo na mgomo inaendelea.
Na haina faida kuona Wakenya wenzetu wakiumia, lakini mpaka serikali imalize mgomo wao.
Muungano wa maafisa tabibu ambao mgomo wao umeingia siku ya 12 hii leo umetishia kusambaratisha huduma za dharura za afya baada ya kutangaza kuwa wanakliniki wanaofanya katika vyumba vya upasuaji pia watashiriki katika mgomo huo kuanzia siku ya Jumatatu wiki ijayo.
From Monday, all the anesthetists, all the critical care clinic officers and other specialists will cease working.
And we are going now to call out our members who will left in the facility to offer critical services.
Kwingineko, maafisa tabibu wamelalamikia amri ya mahakama kuwataka matabibu wa kaunti ya Tharaka Nithi kurejea kazini. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.